Seen today we were celebrating Saint Monica, who is our saint, who is a woman who went through so much in her life, but because she stood with Christ, at the end of the day she won. And it's just a day of telling women to be strong, no matter what they are going through in life. God is there, God is everything. So tukue tu watu wa imani na imani yetu kama the way we say in CWA, we say strong in faith. CWA, CMA, fire, fire, fire. That is our clarion call as a CWA women. Na vile tumesema siku ni ya muhimu sana, na leo umesikia Bishop ametuongelesha, ametuambia kama sisi county tumeamua tunanunua mbegu ile inaweza kupandwa kwa wakati mfupi, na hizo ni vitu kama ndengu, kama ndengu, cassava, mboga, zile vitu tu zinaweza kupandwa haraka haraka. Tumeamua kama county hiyo ndio tutanunua na tutakuwa tukiwapatia mbegu hivi karibuni. Na kama gavana wa Machakos ningependa kuambia sasa, tulikuwa tunangojea county assembly ipitishe sheria ya kupatia kina mama pesa. Imebaki tu public participation, wapitishe, kina mama watakuwa na chakula mezani na pesa mfukoni. We will be able to give them money and empower them. And then we also have an empowerment program that is coming for women. Hiyo empowerment program inakuja kina mama ni kuwapatia zile vitu kama ni kuku, kama ni mbuzi. Mumeona nikipatia kina mama kuku, mbuzi na hizo vitu. Tumeshapanga Oktoba tunawapatia tena empowerment package kama kina mama. Na pia vijana wetu, mmesikia hapa tumeongeleshwa tena maneno ya boy child. The boy child has a big problem, not in Machakos but everywhere in Kenya. And we as a county government tumesema sasa lazima tuamue vyovyote vile tuchunge vijana wetu, na hao tutawachukua tena kwa MYS tena. We are taking 1500 youth waingie kwa MYS. Hao vijana wataweza kusaidika. Wale waligraduate Oktoba tunawapatia vifaa vya kuweza kwenda kufanya kazi, lakini kina mama washikane kwa groups, hata kwa groups za makanisa. Tukikuja tutawasaidia, tutaweza kuwapatia pesa waweze kujiimarisha.